Sana asubuhi ya leo. Lakini pia niwashukuru ndugu zangu wahariri wakuu, wahariri watendaji, wahariri wa habari na wahariri wa habari za biashara ambao umetenga muda wenu kuja kujumuika nasi hapa leo. Nimeshtuka kidogo kwa wingi wenu. Waliponiambia kwamba tutakutana, nilianza kuwauliza watu wangu, jamani, jana kulikuwa na shughuli kubwa ya miaka 48 ya CCM kule Dodoma, tutapata watu kweli? Wakaniambia bwana, usiwe na wasiwasi, watu watakuja. Lakini pia niwaambie kwamba tulidhani kwamba ni vyema tukutane tuzungumze kidogo, ikiwa ni mwendelezo wa utamaduni tuliojiwekea wa kukutana nanyi kila mazingira yanaporuhusu na kunapokuwa na jambo ambalo tunadhani ni vyema umma ujue, basi tunakutana kama hivi. Na siku zote tumekuwa na mashirikiano, mahusiano mazuri, ambapo tukiomba kukutana na nyie tunakutana kama tunavyokutana leo. Tulisema tufanye hii semina mwanzoni mwa mwaka kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza ni kuendelea kuwajengea uwezo na uelewa wenu kuhusu shughuli tunazozifanya sisi kama FCC, lakini kufanya hivyo kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndio imeunda chombo hiki kikiwa na majukumu maalum katika kuhudumia umma wa Tanzania katika sekta hii ya ufanyaji biashara na uwekezaji kwa lengo la kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi unakuwa, kodi zinakusanywa na maendeleo ya taifa letu kwa ujumla yanapatikana. Lakini vile vile kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaufikishia umma taarifa, kwa sababu hakuna namna unaweza ukazungumza na umma bila kupitia kwenye vyombo vyenu. Na haya ni maelekezo rasmi tuliopewa na Mheshimiwa Rais kwamba taasisi na serikali kwa ujumla, na serikali pia inafanya kazi yenyewe au kupitia taasisi zake, yale ambayo tunayafanya ni vizuri umma wa Tanzania ukajua nini serikali yao inawafanyia. Sasa hatuwezi kuwajulisha hivyo bila kufanya forum kama hizi, bila kupitia vyombo vya habari, ili watu wajue serikali ya awamu ya sita inafanya nini kwa ajili ya maendeleo ya taifa lao. Sisi FCC ni taasisi ya serikali, tuna shughuli kubwa tatu. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunalinda na kushajiisha. Umeambiwa kushajiisha ndio Kiswahili cha kupromote. Kushajiisha ushindani, kuhakikisha kwamba biashara zinashamiri, uwekezaji unashamiri, kama vile serikali yetu inavyofanya juhudi kubwa ya kuweka wawekezaji, basi wale wawekezaji wanakuta kuna wengine wako tayari walianza hizo kazi, wawe na ushindani ambao ni sahihi, ushindani ambao utawawezesha uwekezaji wao uwe na tija na wapate faida waliokuwa wameikusudia. Lakini pamoja na hilo, tuna vile vile tuna shughuli ya kumlinda mlaji. Kumlinda mlaji ni pale kuhakikisha kwamba hapambani na mbinu zozote kandamizi na hadaifu katika zinazoweza kufanywa na wafanyabiashara katika utendaji wa kazi zao, kwa sababu sote tunafahamu dhumuni kubwa la mtu yoyote yule ambaye ni mwekezaji au mfanyabiashara ni kupata faida tu. Sasa faida unaweza ukaipata kwa njia zilizo halali au zisizo halali. Faida kwa utaratibu unaozingatia sheria au usingozingatia sheria. Kwa hiyo kazi yetu sisi kama FCC ni kuratibu kuhakikisha hayo hayatokei. Ushindani unakuwa mzuri, lakini vile vile walaji wanalindwa, na pia tunawalinda dhidi ya uwepo wa bidhaa bandia. Ukiwa na wawekezaji hapa, mtu amekuja amefanya market survey yake, amefanya business intelligence yake, amegundua kwamba anaweza akaja kufanya biashara Tanzania na Tanzania ni nchi salama kwa uwekezaji, basi sisi tunahakikisha kwamba akija hayo matarajio yake yanatimia, kwa maana ya kwamba hafanyiwi figisu, hafanyiwi vurugu na wenzake walioko katika biashara. Siku zote tumekuwa tunawaeleza umma kwamba Tanzania ni sehemu nzuri ya uwekezaji. Faida yake ni moja, tutakuwa tunaweza kukagua ule mzigo kwa haraka zaidi, kwa sababu taarifa tumezipata mapema, na mizigo iweze kutoka mapema, iingie sokoni mapema, wahitaji na wafanyabiashara wapate faida mapema, kwa sababu kufanya biashara ni swala la muda.
Unavyochelewa kuutoa mzigo, unavyochelewa kuingiza mzigo sokoni, huwezi kupata faida uliyokusudia kwa haraka, na hivyo kuagiza mizigo mingine, serikali ikapata kodi zaidi na wananchi wakapata huduma mapema. Kwa hiyo huu mfumo tumeingia sasa hivi, watu wetu wameanza kupewa mafunzo ya jinsi ya kuutumia. Kwa hiyo nipitie hadhira hii tena kuwashukuru TRA kwa kutuwezesha kushiriki, na lengo la serikali kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora na kwa haraka, bila shaka litaendelea kuwa kukamilika zaidi kwa hatua hii ambayo tumefikia.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.